Linalosema nguvu iliyomo ndani ya shukrani. Nguvu iliyomo ndani ya shukrani. Huna la kumshukuru Mungu? Labda niombe kwa ajili ya neno. Baba yetu na Mungu wetu, jina lako nalibariki, jina lako nalitukuza. Baba, wanao tumenyamaza kimya tunapoenda kujifunza maneno yako ya uzima. Mungu wewe ukawe mwalimu wakati wa mchana huu. Maana ndivyo ulivyosema katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 48 mstari wa 17. Umesema wewe ni Mungu unayetufundisha watu wako ili tupate faida. Baba, tufundishe mchana wa leo tukajue nini mapenzi yako Baba, tukaweze kuyatenda. Maana katika kitabu cha Mathayo 7:21 umesema si wote wakuitao Bwana Bwana watakaourithi ufalme wako. Umesema ni wale tu wanaodumu kutenda mapenzi yako. Baba, tutatendaje mapenzi yako kama tuyafahamu? Ndio maana mchana wa leo tunakuomba Mungu ukatufundishe. Tufundishe Mungu wa majeshi kwa habari ya somo la kukushukuru Mungu wa majeshi, tukajua umuhimu wa kukushukuru. Ndio maana tunajifunza mchana wa leo nguvu iliyomo ndani ya sadaka ya shukrani. Baba, hata mjoli wako mtumwa wako niliosimama mbele ya watu wako wa thamani, naomba Mungu kasimame pamoja na mimi, ukanitumie kama chombo chako kiteule, wewe ukawe mwalimu, wewe ukatufundishe Bwana. Nami naomba yote kupitia jina lako Yesu, amen. Bwana sifiwe. Maana ya shukrani, kama unaandika maana ya shukrani ni maneno au ishara inayoonesha kuridhika na wema uliotendewa, kusema asante. Sasa viko vitabu vingi vinavyotuomba tu tumshukuru Mungu. Mfano, unaweza ukasoma Zaburi 105 yote, ukasoma Zaburi 107 yote, ukasoma Zaburi ya 92. Mimi naomba tusome Zaburi ile ya 92 tuweze kuona maneno machache hapo kama msingi, afu baadaye tuendelee. Zaburi 92 ule mstari wa kwanza inasema, ni neno jema kumshukuru Bwana. Ni neno jema kumshukuru Bwana. Bwana sifiwe. Kwamba kumshukuru Bwana ni neno jema. Na tumeona katika kamusi ya Kiswahili shukrani ni hali ya kuridhika na ule wema tunaotendewa na nani? Na Bwana. Hebu kuangalia, umelala, umeamka, unasafiri, unarudi salama. Usione kama ni hali ya kawaida, uone yuko Mungu wa majeshi ambaye anatulinda, anatupigania. Hiyo tu kwa wema ambao Mungu anatutendea, tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Sasa twende kwenye kipengele cha somo. Kama nilivyosema, unaweza kaandika, je, huna la kumshukuru Mungu? Unajua mwanadamu unaweza ukafika mahali ukaona kama Mungu hajatenda jambo lolote ambalo unastahili kumshukuru. Yaani unaona kama hali ya kawaida. Huoni kulindwa, huoni kuponywa, huoni kubarikiwa, huoni jambo lolote. Ndio maana mimi nauliza, je, hauna jambo la kumshukuru Mungu na kusema Mungu asante kwa hili? Hauna hilo jambo. Sasa kupitia hili somo utatafakari. Baada ya kutafakari, mwana wa Mungu, sisi kanisa la EAGT tuna utaratibu kwamba kila Januari inapoanza, kila mmoja anatakiwa mshukuru Mungu kwa jinsi Mungu alivyokutendea mwaka mzima, kuanzia Januari mpaka sasa hivi tunataka kuelekea Disemba, na Mungu wetu ni mwema, tutavuka mwaka kwa ushindi. Bwana sifiwe. Sasa lazima ukae unatafakari kwamba hauna jambo la kumshukuru Mungu. Twende. Ni muhimu kujiuliza kwamba tunapopanga mipango yetu, ni nani anayetuwezesha kufanikisha mipango yetu na kutuwezesha mipango yetu na tumewezeshwa mangapi? Ni muhimu mtu ukae unajiuliza. Kila mtu anakuwa na mipango, serikali yenyewe ina mipango, mtu binafsi anatakiwa kuwa na mipango, na watu wa mipango wanasema wana mipango ya muda mfupi, mipango ya kati na mipango ya muda nini mrefu. Hiyo ni tabia ya kila mtu ambaye anataka maendeleo. Lakini unapopanga hiyo mipango, lazima ukae ufikirie nani anakuwezesha. Ni vyepesi kupanga kwamba mwaka huu nataka nisome masters, mwaka huu nataka nipeleke mtoto shule, mwaka huu nataka kununua shamba, Mwaka huu unatakiwa kujenga, mwaka huu unatakiwa kufanya hili na hili, lakini unapopanga hiyo mipango mpaka inafanikiwa, nani anayekuwezesha? Mwe mnatafakari, watu wa Mungu, niwe na tafakari. Yaani tunatafakari sote kwamba mipango yetu tunaopanga, nani anatufanikishia? Nani anatuwezesha? Ukijua kwamba yuko Mungu, lazima utarudi kumshukuru Mungu. Bwana sifiwe. Hata kwa ile mipango uliyopanga ikapangika, ikafanikiwa, hiyo tu lazima umshukuru nani? Mungu. Bwana sifiwe. Kwa hiyo kuna mambo mengi mno ya kumshukuru Mungu. Kama nataka mimi nikupitie mambo machache kwamba kuna mambo mengi mno ya kumshukuru Mungu, kama moja, afya au uzima. Afya au uzima. Unapokuwa na afya imara, unapokuwa mzima hivi, unaweza ukaacha mambo mengine yote ukaamua kumshukuru Mungu hata kwa ajili ya uzima ambao Mungu anakupa. Huu uzima na Mungu una gharama kubwa. Bwana sifiwe. Huu uzima huwezi kulinganisha na chakula unachokula. Yaani iko nguvu ya Mungu ndani ya kila mmoja. Bwana sifiwe. Mtu anaugua wakati mwingine uwezo tu wa kuvuta hewa anakuwa hana, mpaka apate usaidizi, anapelekwa ICU, anawekewa mashine. Kwa sababu gani? Labda kuna viungo vimefeli humo ndani. Siku moja mimi nimeenda ICU, kamkuta dada mmoja alikuwa mwimbaji wa kwaya, alikuwa anasaidia kanisa mojawapo kabla hajaanza hili kanisa. Yaani yule dada amewekewa mashine, hana uwezo wa kuongea, ila macho anaona. Nafikiri fikra zinafanya kazi. Aliponiona kaanza kulia, na mimi nikamwonea huruma. Na wakati daktari amekataa kusema chochote, hata mimi kuomba ilibidi niombe kimoyomoyo. Bwana sifiwe, kwa sababu ukiomba kwa sauti anaweza kafa, ukaonekana uwe kwa maombi yako ya sauti umemuua. Bwana sifiwe. Daktari anakutahadharisha mapema, ukiingia umo labda unapunga tu mkono au unaomba kimya kimya kimoyomoyo, hutaki kuomba kwa sauti. Wakati naomba yule dada ananiangalia, naona machozi yanamtoka. Bwana sifiwe. Na mimi machozi yakaanza kutoka. Baada ya siku chache akawa ametangulia mbele ya haki. Bwana sifiwe. Sasa lazima uangalie wewe unapokuwa mzima, umeenda bafuni ukaoga maji yakateremka, ukajipaka mafuta, ukachukua nguo yako nzuri, ukaona hii ndio nivae leo, siku ya tarehe 10 na ngapi leo? Tarehe 17. Yaani uone kwamba huo uzima ambao Mungu amekupa una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana sifiwe. Afya ulionayo hiyo, sio kwamba kwa sababu unakunywa dawa. Hizo dawa nataka nikwambiani wala ziponyi. Unajua madaktari wanatibu, ila Mungu ndo anayeponya. Bwana sifiwe. Kwa kama ni mapenzi yao, Nyerere asingekufa. Bwana sifiwe. Alipelekwa hospitali ya kueleweka ya St. Thomas kule Uingereza, lakini hakurudi. Kweli sio kweli?
Kweli.
Sasa wewe na mimi tunapokuwa wazima, tunapokuwa na afya, hilo tu ni jambo la kutafakari kwamba kumbe nina kila sababu ya kumrudishia Mungu sifa. Unapomshukuru Mungu unafanya Mungu aendelee tena kukupa afya na uzima mwingine. Bwana sifiwe.
Amen.
Una haki ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya biashara. Kuna wengine mnafanya biashara hapa, Bwana sifiwe, hata ukatiki mtaji, hata upate hasara, fungua kama ni duka au biashara yako yoyote ile inaenda, haujawapigia simu wateja, wanakuja wenyewe, wanakuja shingapi kama ni nguo, shingapi kama ni mazao, wananunua. Ona yuko Mungu anaachilia kibali. Bwana sifiwe, mpaka hiyo biashara yako ikafanya nini? Ikaenda. Unapoona biashara unafanya, mfano kama sasa hivi kwenye miji, yaani biashara ilikuwa kama za kutazamiana. Wewe ukianza kuuza biashara ya nguo leo, yaani mtu mwingine akiona unauza, kesho na yeye anafungua frame hapo, anaanza kuuza. Akiona unauza kama ni unga, unaenda na yeye anaanza. Unaona kama machinjioni hapo watu wanauza maharage ya kupikwa, kweli sio kweli? Alianza mmoja, mbona sasa hivi wako wengi? Bwana sifiwe. Yaani yule mmoja alipoanza kuuza watu wakaanza kumshangaa, anauza maharage, lakini walipoona ananunulika na wengine wameiga ile biashara. Kweli sio kweli, wana wa Mungu? Sasa unapofanya biashara aina yoyote, lazima ufike sehemu madamu ina kibali, lazima ndio yuko Mungu ambaye anaachilia kibali hata kwenye biashara yangu inaenda.
Unarudi kumtukuza Mungu kwamba Mungu asante, hata kukuachilia kibali, wateja wanakuja wanamiminika mpaka namaliza bidhaa. Mungu asante, unamtolea sadaka ya kushukuru. Tumeona katika Zaburi 92 kwamba ni jambo jema kumshukuru nani? Mungu. Jambo lingine, elimu. Bwana Mungu, elimu. Elimu ulionayo ya daraja yote ile, lazima umshukuru Mungu. Bwana sifiwe. Kuna watu wengine hawajui kusoma na kuandika, wanatamani wangejua kusoma na kuandika. Wewe umejua angalau kusoma na kuandika. Elimu yoyote ulionayo ile, hata kama niko ya chini, ya kati, ya juu, fika sehemu pa kumshukuru Mungu alokuwezesha kufika hilo daraja la nini, la hiyo elimu. Bwana sifiwe. Mwambie Mungu asante. Unajua mimi na tafakari. Unajua kutafakari kwa kina. Hebu jaribu kuangalia kama mimi nilivyoandika hivi, alafu uanze kusoma haya. Unajua sio jambo la kawaida. Bwana sifiwe. Au labda hata Biblia yenyewe maandishi madogo namna hii, yaani akili ya kusoma haya. Alafu wengine mnajua hata lugha nyingine, labda Kiingereza, Kijapani, Kifaransa. Ukitafakari vizuri, yani ile ufahamu wa kusoma tu na kuandika, unaona kweli yuko Mungu ambaye ameweka kitu cha ziada kwenye fikra na ufahamu wako. Bwana sifiwe. Hiyo tu na kila sababu ya kumshukuru Mungu na haki ya kuja hapa mbele kwamba Mungu asante. Yaani mimi ni nani mpaka najua kusoma na kuandika? Bwana sifiwe. Haleluya. Jambo lingine, familia. Yaani wewe ambaye una familia, mpendwa kutoka Zanzibar amesema ni ana mke na watoto wengi. Natolea tu mfano mtumishi. Bwana sifiwe. Kuwa na familia, sio wote wana familia. Bwana sifiwe. Sio wote wana nini? Wana familia. Wewe ambaye una familia, labda una mke mmoja hata na mtoto, au kwa kwenye ndoa tu, yaani Mungu amekujalia uko kwenye ndoa, mko wawili au uishi single, yaani ona uko mkono wa Bwana. Bwana sifiwe. Una haki ya kumshukuru Mungu hata kwa step hiyo, hatua ambayo Mungu amekuwezesha kufanya nini? Kufikia. Kazi. Wengine mna kazi. Kuna rafiki yangu mmoja amesoma kile chuo cha Mtakatifu Agustini, ana degree ambaye amepata ufaulu mzuri. Kila akiomba kazi, alisoma taaluma ya ualimu. Kila akiomba kazi, wale wa certificate ndo wanachukuliwa, wale wa diploma ndo wanachukuliwa. Yeye ana degree. Yaani akaamua kuanza biashara ya M-Pesa. Ana miaka kama 8 sasa tangu amalize chuo, anafanya biashara ya M-Pesa. Baadaye akaoa. Siku moja nikakuta anaanza kujilaumu kwamba nimepoteza muda wangu wa chuo. Nikasema hapana, usimlaumu Mungu, haujapoteza muda wako wa nini wa chuo. Unajua watu ni wepesi kulaumu. Biblia inasema kila jambo na wakati wake. Bwana sifiwe. Ukielewa kila jambo na wakati wako, haujapata kazi leo, ipo siku Mungu atakupa nini? Kazi. Sisi wanadamu ni wepesi kulaumu, tunashindwa kuelewa kwamba kila jambo na wakati wake. Wakati mwingine ni wakati tu haujafika, lakini ukifika Mungu atakupa lile unalofanya nini, unalotarajia. Sasa wewe ambao umepata kazi, unaweza ukatafakari, kuna watu yani wana elimu kubwa kuliko ya kwako, lakini wewe elimu ndogo umepata kazi na unaweza kulipwa mshahara mwisho wa mwezi. Sasa usije ukaota kiburi kwamba mimi nafikiri kwa ajili ya ujanja wangu, nilipoandika hata application nikapeleka kwa HR, HR aliposoma akaangalia CV yangu akaniona mimi I'm very clever age. Huku utakuwa ni kujidanganya. Bwana sifiwe. Lazima ujue hiyo kazi Mungu amekupa kwamba unatakiwa kuja mbele zake. Tumeona ni jambo jema kumshukuru Bwana. Unamshukuru Bwana. Mimi kumbuka somo nimesema, je, hauna la kumshukuru? Najaribu kukupa yani vipaumbele vichache tu, lakini wewe unaweza ukaviongeza zaidi ya hivi vipaumbele ambavyo mimi navitaja. Bwana sifiwe. Ukapokea uponyaji, usipotezee. Lazima urudi mbele za Bwana kumshukuru Mungu kwamba nilikuwa nasumbuliwa na kichwa kinauma upande, tumbo lilikuwa linanisumbua, lakini nilipoombewa nimemwona Bwana akiniponya. Unajua Mungu wetu, wana wa Mungu anataka kutukuzwa. Unajua Yesu alikuwa anawaombea watu, Bwana sifiwe. Hapo akipona anasema usimwambie mtu yoyote. Je, walikuwa wananyamaza kimya wale watu? Yaani maana yake ni kama alikuwa anawachochea kwamba mkatangaze huu muujiza. Ndio maana watu walikuwa wanatangaza ule muujiza. Bwana sifiwe. Yaani mtu anasema naona kama Bartimayo. Kwani alinyamaza kimya? Alipiga kelele naona, Anamshukuru Mungu kwa ajili ya nini? Ya ule muujiza. Sasa kuna watu wengine unaweza kuwa umeombewa ukapata muujiza, acha kupotezea, lazima urudi umshukuru Mungu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Sasa Nebukadneza aliona kuwa yote aliyoyafanya ni kwa nguvu zake, si kwa uwezo wa Mungu. Nimekupa mfano wa mtu mmoja alikuwa ni mfalme wa taifa la Babeli. Jina lake anaitwa Nebukadneza. Kwa watu ambao mnafuatilia historia, unavyoona yule Saddam alikuwa rais wa taifa la Iraki. Huyu Nebukadneza alikuwa babu yake. Ukirudi yani kwenye vizazi vya nyuma. Sasa huyu Nebukadneza alijenga mji vizuri. Bwana sifiwe. Akafika sehemu akalewa. Akaona ule mji alioujenga yani ni kwa ajili ya akili yake, ni kwa ajili ya uwezo wake, yani hakumpa Mungu tukufu hata kidogo. Leo kuna watu wamejenga nyumba, leo kuna watu wameoa. Mtu anajisifia, mke wangu ni mzuri kuliko wanawake wote. Ni mke mzuri kwako, sio kwa mtu mwingine pia. Bwana sifiwe. Hizo ni sifa ambazo watu wanafanya nini? Wanajisifia. Yaani kila mtu yani unapokuwa na kitu chako kizuri, baada ya kujisifia kwa wanadamu, rudi kumpa Mungu tukufu. Bwana sifiwe. Nebukadneza alivyojenga ule mji vizuri, akafika sehemu akaanza kujisemea, huu mji uliojengwa huu ni kwa ajili ya uwezo wangu. Hakuona kama ni kwa ajili ya uwezo wa nani? Wa Bwana Mungu. Wana wa Mungu, tunapowaza, tunapofikiria, Mungu anakuwa anaona. Hata kama hujasema, anakuwa anaona unalosema wapi moyoni. Mungu alipoona akaamua kuwa muda amtoe kwenye utawala, na alipomtoa kwenye utawala akamfanya kuwa kama mento, kama mtu aliyochanganyikiwa, akawa hana sifa tena ya kukaa ikulu, ili ajue yuko Mungu wa majeshi. Bwana sifiwe. Naomba tusome haya maandiko. Nakupa maneno hayo kwa sababu wengi hapa kutani kuna kujisahau kumshukuru Mungu, unaona kama ni hali ya kawaida. Kitabu cha Danieli ile sura ya 4, Danieli sura ya 4 ule mstari wa 28 mpaka 34. Danieli 4:28 mpaka 34. Neno la Mungu linasema hivi: hayo yote yakampata mfalme Nebukadneza. Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba lake la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa nilioujenga mimi uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu? Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, E mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati 7 zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa mtakaye awaye yote. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni. Hata nywele zake zikakua zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. Hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbingu, fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake udumu toka kizazi hata kizazi. Unajua wana wa Mungu, nimekupa vile vipaumbele. Huu mfalme kwanza, kule kupewa kuwa mfalme, mtu unakuwa kama rais, mtu unakuwa kama waziri, mtu unakuwa mkuu wa mkoa, mtu unakuwa na cheo cha aina yoyote. Wale watu ambao wanapata nafasi ya kuwa na madaraka, wakati mwingine wanajisahau.
Anaweza kafika kadhania yeye yuko bora kuliko wale ambao hawana nini mamlaka. Nafasi iko moja, Mungu anakuwa wakati mwingine amependezwa kukupa wewe. Sasa ndio maana wengi wakiwa kwenye nafasi kubwa kubwa, hata nafasi ya kumwabudu Bwana wanaona kama hamna maana, muda wote wanakuwa wako busy, lakini kumbe Mungu anaweza akawaondoa kwenye hiyo nafasi. Sasa Biblia inasema Mfalme Nebukadneza alijenga mji wa Babeli, ukawa umejengeka vizuri, akajenga jumba lake la kifahari, afu baadaye akaanza kujisemea, huu mji sio Babeli, na hili jumba sio nimelijenga mimi kwa utukufu wangu. Yaani akati anazungumza yale maneno, Mungu akaona yani hajampa utukufu, hajaona Mungu ndo amempa hela, hajaona Mungu ndo amemwezesha, hakumpa nafasi hata kidogo Mungu. Maneno akamwijia kwamba sasa utajua yuko Mungu. Akapewa hali ya kuchanganyikiwa. Nataka nikwambie, wewe unaona kama nyumbani kwako na familia yako, ukichanganyikiwa wanakutoa kwenye familia yako. Na mwe mnatembea wakati mwingine kwenda kwenye hospitali kubwa kama Bugando, kuna watu walikuwa ni mameneja, kuna watu wana majumba ya kifahari, anatembelea magari VX, alipochanganyikiwa anakaa mfano kama Bugando kwenye wodi la C1. Mimi kama mchungaji naenda wakati mwingine hospitali, unakuta mtu ana tumbo, unaona kabisa huyu mtu alikuwa amebarikiwa, mbona yuko C1 hapo kwenye vile vyumba wanamwaga maji, chumba cha baridi, afu ameweka nondo. Kwa sababu umechanganyikiwa, unaweza kumzuru mtu, unaweza kumzuru kwa kisu, kumpiga jiwe. Kwa hiyo unakuwa under control ya madaktari, wanakufungia kwenye chumba hapo. Wakati mwingine yale mabaya yanayoruhusiwa kwa wale watu, unaweza ukamshukuru Mungu kwamba mimi ni nani kama huyu amechanganyikiwa, anatembea ana nguo. Unaona watu wanaotembea bila nguo, unafikiri wanapenda hao? Lazima wakati mwingine ukimwona mtu unaanza kujiuliza, mimi ni nani? Mimi niko salama. Lazima unajua yuko Mungu. Wana wa Mungu, ninawasihi kupitia jina la Yesu. Tumeona ni jambo jema kumshukuru Bwana. Bwana sifiwe. Haleluya. Nikuongeze mstari mwingine, tusome Danieli hiyo tena 4 ule mstari wa 25. Danieli 4 mstari wa 25 inasema ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe, naye utatiwa maji kwa umande wa mbinguni, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa yeye amtakaye awaye yote. Huyu Mungu ndo anayempa yeyote anayemtaka yeye. Wewe leo hauna fedha, yule ambaye ana fedha ajue Mungu ndo amempa, Mungu ndo amempendelea, lakini anatakiwa kumtukuza Mungu. Na wewe ambaye hauna, unatakiwa kumtukuza Mungu, ujue kwamba kila jambo kuna wakati wake. Umwambie Mungu, najua wakati wangu bado, najua Mungu utanipa. Ukiwa na matumaini ya namna hiyo, Mungu anapoona unawaza, yani si kwa upumbavu, unawaza kwa akili, Mungu anakukumbuka na wewe pia. Bwana sifiwe. Haleluya. Naomba ni kazi yetu hapo. Bwana sifiwe. Unapoona kuna watu wamechanganyikiwa, unapoona watu yani wanalala mabarabarani mpaka ndugu zao wameamua kuwaacha, usione kama jambo la kawaida. Kule Busweli kuna kanisa la kwetu la EAGT. Yule mchungaji mmoja alienda kufungua kanisa kwenye mwembe, kwenye mwembe kama mwembe. Watu wakawa na mdharau kwamba walokole wamechanganyikiwa. Lakini alikuwepo baba mmoja na kueleza ushuhuda wa kweli, alikuwa ni meneja Nyakato Steel hapo. Mke wake akawa amechanganyikiwa, anavua nguo. Yaani familia wakashindwa kumdhibiti, wakawa wanamfunga mikono na miguu. Akapeleka hospitali zote anazojua ikashindikana. Akakata tamaa, akaamua kwenda kwa waganga wa kienyeji, akatembea kwa waganga wa kienyeji anaowajua, ikashindikana. Baadaye sasa akatafuta ndugu akuwa anakaa nao, mama mke wake mpendwa amemzalia watoto, hata watoto hawana jambo la kufanya, amefungwa mikono, amefungwa miguu, huna uwezo wa kumkata kucha, ni mkorofi, hawana uwezo wa kumkata nywele, nywele zimeota, hata kumwogesha hawawezi, lakini wanampenda, hawana jambo la kufanya. Baadaye sasa wakawa wanakaa naye ndani.
Baadaye mtu mmoja akasema labda jaribu kwa mchungaji wa walokole huyo, yaani kwamba jaribu kwa mchungaji nini wa walokole. Bwana sifiwe, ambaye anasalia kwenye mwembe. Bwana sifiwe. Akaenda pale. Sasa yule mchungaji kiwango cha imani kaa juu, akaambiwa mfungueni. Yaani wamempeleka, anajua atakimbia, na kweli waga anakimbia. Alipofika pale kwenye uwepo wa Bwana, yule mchungaji akasema mfungue. Sasa atakimbia. Mchungaji akatumia mamlaka, nasema mfungueni kama amemleta hapa. Wakamfungua. Walipomfungua wakakuta yuko pale pale ameshikwa butwa, hata kukimbia akimbii. Alikemea kama kwa dakika moja kwamba pepo la kichaa, pepo la kuchanganyikiwa, na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, mtoke huyu mama. Akaanguka, baadaye akarudi kwenye ufahamu, akamwambia kaa kwenye viti. Ibada ikaendelea. Yule baba hakuamini. Bwana sifiwe. Ilikuwa kama kumwaga maji kwenye kikombe, sio kwenye ndoo wala kwenye pipa. Bwana sifiwe. Wakakaa pale, lakini katika hali ya tension kwamba wakati wote anaweza akakimbia, wajiandae kufanya nini? Kumkimbiza. Ibada ikaisha, ametulia. Wakarudi nyumbani, ametulia. Kesho ametulia. Yule baba akawa imani yake ya mashaka. Mchungaji yule alikuwa amepanga, afya ana jumba kubwa, meneja akamwambia mchungaji, haina haja kupanga, njoo ukae nyumbani kwangu. Akamwachia vyumba kama vitatu na sebule. Lakini sababu ya kumpa pale sio kwamba alikuwa ni eti anatoa sadaka, kwa wasiwasi kwamba ikimtokea tena yuko mtu mwenye nguvu apambane naye. Bwana sifiwe. Akaona siku zinaendelea, akaona sasa mchungaji si akahamia tena kwake. Bwana sifiwe. Akaamua kumkatia kiwanja pale pale. Mchungaji hana hela za kujenga, akamjengea nyumba ya kifahari pale pale, kwa nia kwamba ikija kutokea awe na mtu wa kupambana naye. Bwana sifiwe. Kumbe akawa amefunguliwa moja kwa moja. Yule mama leo mpaka ni mzee wa kanisa. Bwana sifiwe. Sasa wana Mungu, sisi tunapokuwa na afya, tunapokuwa wazima, tusifike sehemu tukaona labda unalala kwenye neti, labda unakula chakula ambacho yani hakina chumvi, kina vipimo sahihi sahihi, au labda kwa vile umeenda hospitalini umepata kinga, au unaenda medical check up kila wiki, kila mwezi. Sasa ukafika sehemu ukajikinai, ukaona mimi kwa kweli, yani kwanza maji na kunywa yako salama, vyakula ninavyokula yani viko vile ambavyo yani nafuata masharti ya madaktari. Nataka nikwambie wazungu wenyewe, Bwana sifiwe, wanakufa wafu. Yani nani, rubani mmoja wa Marekani alikuwa anasafiri, mnaosoma mitandao mnafahamu, alikuwa anasafiri kutoka Marekani anaenda Turkey, Uturuki, yani angani. Na unajua madaktari nani, wazungu wenzetu sio kama sisi, wanapima afya mara kwa mara. Kabla ya kurusha ndege akaenda kupima, ikaonekana afya yake iko safi, akarusha ile ndege. Alipokuwa angani akafa kwenye kiti. Sasa unajua ndege huwa inaongozwa na mahusiano kutoka chini, na waga lazima kuwe kuna rubani msaidizi na rubani mwenyewe. Zile simu zote wanazipata wote wawili. Akaona mwenzake harespondi zile simu, mcheke, anaona kama amesinzia. Sasa huwezi kutoka pale kumwamsha, akawapa ambaye huyu jamaa amesinzia au sio amepatwa na hali gani. Wakaambia sasa wewe tafuta kushusha hiyo ndege kwa dharura. Akaishusha kwa dharura kabla haijafika wapi Uturuki. Kufika ana ameishusha kuja kumcheki, alishakufa kitambo. Bwana sifiwe. Nataka nikwambie alikufa kwa sababu hakuchekiwa, au alikuwa anatembea na homa au na malaria. Sasa usije ukadhani hata wanaokufa kana kwamba labda ni wakosaji sana. La, ni kwa huruma za Mungu tu. Bwana sifiwe. Haleluya. Haleluya. Shukrani ina nguvu, kwani shukrani humfanya Mungu atukumbuke. Bwana sifiwe. Nasema shukrani ina nguvu, kwani humfanya Mungu atukumbuke kututendea mengine tunayohitaji. Wale wenye ukoma waliomba, na baada ya kupokea muujiza, yule mmoja tu ndiye aliyejua umuhimu wa kumshukuru Yesu. Biblia inasema kulikuwa kuna wakoma 10, na wakoma wana wa Mungu zamani, kama Israeli, kwa historia ya Israeli, kama mtu ana tatizo la kutokwa damu, yaani ulikuwa unatengwa mbali usiku kuchanganyikana na watu wengine, ulikuwa unahesabika najisi. Sasa ugonjwa wa ukoma manake ni hali yani ya mishipa ya fahamu haifanyi kazi vizuri. Ndio maana unaona mgonjwa wa ukoma anaweza akajikwaa kucha ikatoka, lakini asisikie maumivu. Sasa muda mwingi anakuwa na nini? Na vidonda.
Anaweza akapeleka mkono kwenye moto akaungua, yani yeye asikii maumivu, kwa sababu kinachofanya usikie maumivu ni zile mishipa nini ya ufahamu. Sasa walikuwa wanatokwa na damu, wao wanatengwa kama najisi, hawataki kuchanganyikana na watu wengine. Wakasikia habari za Yesu, hawawezi kusogea mpaka wakaombewa na Yesu. Wakakaa mbali, wakasema, Bwana mkubwa Yesu, tunaomba uturehemu, tunaomba utuponye. Yesu akasema, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Makuhani ndio walikuwa wanakagua mtu kama amepona jeraha ya ukoma, haruhusiwi kuchanganyikana na watu wengine. Wakati wanaenda, mmoja akajicheki akakuta yani angalau yuko vizuri, ukoma haupo tena. Akajipiga kidogo labda kwenye jiwe, akakuta anasikia maumivu, akasema Mungu asante, haleluya. Akarudi anakimbia kumshukuru nani? Mungu. Sasa ili ujue Yesu au Mungu anafuatia shukrani, alipokuja yule Yesu anasema, je, hawakuponywa wale 10? Mbona umerudi wewe peke yako? Ujue Mungu anafuatilia yale mema anayotendea, anafuatilia, anataka kuona tunamtendea. Makanisa mengine makubwa, Bwana sifiwe, yaani kila ibada ya Jumapili kunakuwa kuna sadaka ya shukrani. Yaani kama hapa ningeita watu wa zaka, ningeita watu wa shukrani, ningeita watu wa dhabihu, lakini yani unaweza ukatafsiri vibaya, mchungaji anataka hela. Sio kwamba mimi nataka hela yako. Bwana sifiwe. Mimi nitahukumiwa kwa kutokuhubiri kweli. Bwana sifiwe. Unajua kila mtu ana hukumu yake. Bwana sifiwe. Watu mmefunga nyumba, mmekuja hapa, alafu nikaja nikalipua kuhubiri. Yesu atanihukumu, nilikuletea watu wangu, ukahubiri injili laini, ukahubiri injili ya kupapasa, ukuambia kweli. Unaona katika kitabu cha Mathayo anasema wengine watasema, Bwana, hatukutoa pepo kwa jina lako. Yesu anasema nenda jehanamu, sikujui wewe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Tumeona ni jambo jema kumshukuru Mungu. Mwambie jirani yako ni jambo jema kumshukuru Mungu. Mgeukie na mwingine mwambie mpendwa, ni jambo jema kumshukuru Mungu kwa yale anayotutendea. Amen. Hebu tusome sasa kitabu cha Luka, Luka sura ile ya 17. Luka ile sura ya 17 ule mstari wa 11 mpaka 19. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu tukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Unaona watu walikuwa wako mbali, hawakupata nafasi, lakini huyu mmoja aliporudi akaanguka magotini. Yesu anafuatilia wale tisa wengine wako wapi? Alafu huyu Yesu akampa kitu kingine cha ziada, akamwambia enenda zako, imani yako imefanya nini? Imekuokoa. Huyu akapata na wokovu. Unaweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya kujenga nyumba, Mungu akakupa na usafiri. Bwana sifiwe. Unaweza ukamshukuru Mungu kwa kupata mtoto mmoja, Mungu akakupa na watoto wengine. Bwana sifiwe. Muda hautoshi. Ana Mungu alikaa muda mrefu yuko kwenye teso la kutokupata mtoto, lakini alipompata yule mtoto Samueli, kuja usome Samueli wa kwanza ile sura ya 2, unaambia alirudi nyumbani mwa Bwana akatoa sadaka shukrani ya ng'ombe wawili na vitu vingine vya ziada. Alipomshukuru Mungu kwa vile Mungu akafungua tumbo la Ana akaanza kuzaa watoto kwa fujo. Bwana sifiwe. Lakini kama asingemshukuru labda angekomea yule yule nani Samueli. Bwana sifiwe. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu kwa kumaanisha kutoka moyoni, unamfanya Mungu akupe na lingine. Bwana sifiwe. Mwambie jirani yako tena kwamba unapomshukuru Mungu unafanya akupe na lingine. Amina. Bwana sifiwe. Duniani Kwa saa, siku na mwaka watu hufa duniani hapa. Yaani kwa sekunde kuna mtu anakufa Bugando, anakufa Seketule, anakufa kwa kugongwa na gari. Kila dakika, kila sekunde, kila saa kuna watu wanakufa. Jana kuna ghorofa Kariakoo limeanguka. Serikali haiwezi kutangaza wamekufa watu wengi, hawataki kuwaogopesha watu. Bwana sifiwe. Kwa mtu uliofika Dar es Salaam Kariakoo, maduka yamefunguliwa, na sasa hivi tuko kipindi cha mwisho wa mwaka, maelfu ya watu walikuwa wako pale. Bwana sifiwe. Na hilo duka ni ghorofa ambao kuna nguo za jumla ziko pale. Sasa likaporomoka ghafla. Unaposikia kwa saa, kwa sekunde, kwa siku watu wanakufa. Wewe mbona wewe na mimi hatujafa? Bwana sifiwe. Je, ni kwa sababu yani sisi yani tuko watakatifu sana? Wale waliokufa jana kwa kuangukiwa na ghorofa wale ni watenda dhambi? Wewe unatafakari vipi? Ni watenda dhambi sana, ila mimi na wewe ni watakatifu kwamba tunastahili kuwa wazima. Ndio mimi nasema huu uzima tulionao, kama kwa sekunde watu wanakufa, kama kwa saa watu wanakufa, kama kwa siku watu wanakufa, mimi na wewe tuko wazima. Huu uzima peke yake, hata kama unalala njaa, huu uzima peke yake unaweza ukarudi mbele za Bwana unalia, unakuja kumtolea Mungu sadaka shukrani, unamwambia Mungu, mimi ni nani mpaka niko mzima na kunywa maji, yaani nakula vyakula. Wengine hata wakipewa kuku hawawezi kula, hawana appetite ya kula, lakini mimi nakula chochote. Mungu nakushukuru. Bwana sifiwe. Nakushukuru Mungu, nikwambia na Mungu sio mpaka uwe na sadaka kubwa. Bwana sifiwe. Unaweza ukawa huna kitu, lakini Mungu anaangalia nia ambayo iko ndani ya moyo. Bwana sifiwe. Mungu anaangalia nini? Nia. Biblia inasema mtu anakubalika kulingana na nia iliyokuwa ndani mwake. Yuko dada mmoja Mbeya. Yaani yeye alikuwa akija kanisani anatoa 500, anatoa 200. Alafu wengine wanatoa hela za noti. Nia yake akisema, Mungu, hata mimi ungenibariki, takuwa sikutolea 500 500, takuwa sikutolea 200 200. Mimi nitakuwa nakutolea hela za noti. Bwana sifiwe. Mungu akaangalia ile nia ya ndani mwake mle. Bwana sifiwe. Biashara yake ikaanza kuimarika. Unajua Mungu anaweza kufungua mlango, anataka kuona ile nia ulivyoomba utaitekeleza. Yule dada akawa mwaminifu kama alivyoomba, akaanza kutoa hela za noti. Baadaye Mungu, yani njia za Mungu hazichunguziki. Bwana sifiwe. Alipokuwa anafanya biashara ya kawaida, unajua wewe kwa kupendeza kwako kuna watu wanadhania una hela wakati hauna hela. Bwana sifiwe. Yule dada baadaye na mwenyewe akamwona kama ana hela, kumbe ana hela. Nyumba ikawa inauzwa kwa mkopo Mbeya mjini pale. Bwana sifiwe. Sasa yani mtu mmoja akamjia, wewe dada, kuna nyumba ile inauzwa pale. Sasa akasema, sasa nyumba inauzwa mimi nifanyaje? Wewe nenda kanunue bwana, una hela. Akamwambia mimi hela sina. Akamwambia nenda kanunue. Akamwambia kweli mimi hela sina. Sasa yule mtu akampa maarifa. Bwana sifiwe. Akaambia nenda kakope benki. Yaani pale hela yako itarudi kuweka nyumba ya biashara italipa. Weka dhamana hiyo nyumba yako. Alikuwa yeye ni mjane, afu ana nyumba. Akaenda kweli benki, yule akamsaidia, nafikiri kwa anafanya kazi benki, akamchukulia mkopo, akanunua nyumba ambayo iko kwenye lami mbele, ambapo kwa akili yake alikuwa afikirii. Leo ni tajiri na mwenyewe katika matajiri. Bwana sifiwe. Kilichofanya atajirike ni ile nia, ni ile nia. Kuna watu nia zetu yani tuko wapinzani wa kazi ya Mungu. Bwana sifiwe. Mfano kama sasa hivi tunasema tuna harambee, wala ufikirii kusimamisha mambo yako, utoe fedha kwa ajili ya harambee. Sasa Mungu anapoangalia ile nia, hata yale unayoyahitaji anaweza sikutimizie, kwa sababu Mungu ni wa kanuni. Anasema tutafute kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote atatupatia. Mfano kama mimi nawaambia njia ni hii, lazima mimi mwenyewe nipite hiyo njia. Nikiwaambia njia ni hii alafu mimi mwenyewe sipiti, mimi niliahidi 500,000, mimi kwa uaminifu nimetoa. Bwana sifiwe. Haleluya. Ona bakia kumdai Mungu. Ile nia yangu Mungu tena anaiona kwamba kumbe mimi nia yangu kama mchungaji kweli inamaanisha nataka tununue nini? Kiwanja cha kanisa. Bwana sifiwe. Sasa nia zetu zikiwa njema, Mungu atatubariki. Tutabarikiwa kulingana na nia ambazo ziko ndani ya mioyo yetu. Bwana sifiwe. Kwa duniani kwa saa, siku na mwaka watu hufa.
Jaribu kuwaza katika orodha ya majina ya watu waliokufa, wewe umeshindwa kuwamo. Je, wewe mtakatifu kuliko waliokufa? Jibu ni nini? Ni la. Kuna wengine walikuwa wameokoka, wanafanya biashara, wameenda Kariakoo jana wakafa. Bwana sifiwe. Jibu ni nini? Ni la. Bali ni huruma tu za Mungu. Bali ni huruma tu za nani? Za Mungu. Naomba tusome sasa maneno hayo. Tusome kitabu cha Maombolezo. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 unasomeka hivi: ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Yaani hatujafa, hatujapata ajali, hatujapata majanga yoyote. Yaani ni huruma tu za Bwana. Ni huruma za Bwana kwamba hatujapata majanga. Ni huruma za Bwana kwamba hatujafa. Ni huruma tu za Bwana. Wakati mwingine hata shetani alipotaka kukuua, Mungu akampiga kwa teke kwamba toka shetani, usimguse mama huyu. Yaani akakuhurumia, amenihurumia. Hata leo tumeamka wana wa Mungu ni kwa huruma. Yaani Mungu ametuhurumia wana wa Mungu, ndio maana tuko mahali hapa. Tunapoona hizo huruma za Bwana, tuna kila sababu ya kujitoa kumtumikia Bwana. Unapojitoa kumtumikia Bwana, unafanya Mungu aendelee kukuhurumia, kukuongezea siku za kuishi, kuendelea kukupa uzima, kuendelea kukupa yale yaliyopungua, yale yote unayohitaji Mungu aendelee kukupatia. Mfano dada hapo anasema alienda kujifungua, amejifungua salama. Kuna wengine walienda kujifungua wakurudi. Bwana sifiwe. Hizo zote ni huruma za Bwana. Kutoka ile sura 34, Kutoka 34 mstari wa 6 na wa 7. Neno la Mungu linasema, Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kuwahesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Tumeona Mungu ni wa rehema, wana Mungu. Mungu angekuwa anakasirika kama tunavyokasirika mimi na wewe hapa, nani angekuwa yuko hai? Unaweza ukakasirika hata mtoto kuomba chumvi na mnyima na chumvi unayo. Bwana sifiwe. Kisa alikuuzi. Hata kama mwingine mtoto tu amekuuzi, ambia mama naomba tena, naomba na nauli sikupi. Yaani umekasirika. Bwana sifiwe. Sasa Mungu angekuwa sio wa rehema, angekuwa na hasira kama sisi, yaani tungekuwa tumeangamia. Bwana sifiwe. Kwa lazima ujue ni kwa huruma tu. Mungu wetu ni wa rehema, Mungu wetu ni wa huruma, anatuhurumia wana wa Mungu. Naomba tumalize kitabu kimoja cha Hesabu, Hesabu ile sura ya 14. Hesabu sura ya 14 ule mstari wa 14 mpaka wa 18. Mstari wa 14 mpaka 18. Hesabu 14 mstari wa 14 mpaka 18 anasema, kisha watawaambia wenyeji wa nchi, wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana u kati ya watu hao, maana wewe Bwana waonekana uso kwa uso, na wingu lako lasimama juu yao. Kisha wewe watangulia mbele yao katika nguzo ya wingu mchana, na katika nguzo ya moto usiku. Basi kama wewe ukiwaua watu hao mfano wa mtu mmoja, ndipo mataifa yaliyosikia habari za sifa zako watakaponena na kusema, ni kwa sababu yeye Bwana hakuweza kuwaleta watu hao kuwatia katika nchi aliyowaapia, kwa ajili ya hayo ameuawa nyikani. Basi sasa nakusihi sana, uweza wa Bwana wangu na uwe mkuu kama ulivyonena uliposema, Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye humfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana kwa uovu wa baba zao Na katika kizazi cha tatu na cha nne, hao wana wa Israeli, wana wa Mungu, baada ya Mungu amewatoa katika ile nchi ya utumwa, ile nchi ya Misri, waliona mkono wa Mungu wenye nguvu, waliona Mungu akiwa upande wao, waliona Mungu akiwatendea mema, lakini hawakumtukuza Mungu, lakini hawakumshukuru Mungu. Mungu akafika sehemu akataka kuwaua wote, kwa sababu Mungu anawatendea mema, ila wenyewe hawaoni yale mema anayowatendea. Mfano, Mungu aliwaokoa kwenye bahari ya Shamu. Wakati Mungu amepiga ile bahari ya Shamu kupitia mkono wa Musa, bahari imegawanyika huku na huku, wakaanza kupita kama nchi kavu. Ile wanafika ng'ambo, yale majeshi ya Farao yalikuwa yameingia nusu, yako yote kwenye bahari, yako kidogo yanataka kuwafikia. Na wale wanajeshi walikuwa wamekasirika, wanataka kuwarudisha huku, lakini Mungu akawaua majeshi ya Farao yote. Wakaona ile mizoga, wakaona ile mili inaelea kwenye bahari. Lakini pamoja na mambo hayo, hao wana wa Israeli walipokuwa wanapata kadhia kuhusia kidogo, wenyewe kazi yao ilikuwa ni kulalamika. Kiu tu ya maji wanalalamika, nyama tu wanalalamika, walitamani hata vitu vidogo kama matango wanayakumbuka. Mungu akaona imekuwa too much, akasema sasa hawa na waua wote. Ndio Musa akaingia kwenye maombi haya nilipoomba hapo, akasema Mungu, ukiwaua hawa watu karibu milioni 2 au milioni 3 kama unavyomuua mtu mmoja, wale mataifa waliosikia kwamba kwa mkono wako uliwatoa kwa Farao, wataona haukuwatoa wewe, ila uliwatoa kumbe uje waue. Wewe ni Mungu wa huruma, wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni mpole, sio mwenye hasira. Musa analia mbele za Bwana, alivyolia Mungu akaghairi. Wewe uko mzima, kuna waombaji wanaomba yakini kwa ajili yako. Bwana sifiwe. Kwamba Mungu, mwache mama huyu labda atajifunza, mwache baba huyu labda atajifunza, mwache kijana huyu labda atabadilika. Nataka nikupe mfano wa kweli. Bwana sifiwe. Biblia inasema Yesu siku moja kati yuko hali duniani hapa anahubiri Injili, yaani akafika sehemu ana njaa. Hii mifano Yesu alikuwa anaitoa ilikuwa ni kwa ajili yetu. Bwana sifiwe. Alipofika Yesu akaona ule mti unapaswa kuwa na matunda, au matunda hamna, akamwambia yule mtunza bustani, kata mti, mti haufai, hauna hata matunda, haufai, unaharibu hata ardhi. Lakini yule mtunza bustani alisemaje? Bwana, acha niupalilie, niwekee na mbolea, niwekee na samadi, labda mwakani utakapokuja kuta umezaa. Yesu akaamua kuacha. Ule mtu alikuwa anaongelea ni mimi na wewe. Bwana sifiwe. Hata dhambi kwa siri, wengine hata mnamsema mchungaji vibaya, mpo hapa. Bwana sifiwe. Mungu yote anaona. Wakati mwingine anakasirika, anataka hata kuue, ila kwa huruma unabaki. Watu walimsema Musa wakasahau kwamba amewakomboa. Bwana sifiwe. Mpaka kaka yake Musa na Miriam wakawa miongoni mwa watu waliokuwa wanamsema nani? Musa. Haya mambo wana Mungu niwaambie hivi, yameandikwa kwa ajili ya kunifundisha mimi na wewe. Bwana sifiwe. Tusiwe watu wa kunungunika. Umelala njaa unaanza kunungunika. Unaumwa, umeomba hata hujapona unaanza kunungunika. Naona hapa kuna upako. Hawa ni manunguniko. Bwana sifiwe. Lazima ujue kila jambo kwa wakati wake. Bwana sifiwe. Kwamba Mungu hajakupa leo, kesho atakupa. Umelala njaa leo, kesho utakula. Ndio Biblia inasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo, hata kama unapita kwenye majaribu, hata kama unapita kwenye moto, hata kama unapita kwenye shida namna gani, wakati wote usimwache Bwana. Bwana sifiwe. Kuna watu wanamwacha Bwana kwa ajili ya kuugua. Yaani unaugua, umeomba hujapona, unaenda hospitali hujapona, kwambia ugonjwa upa kwa mganga, unakubali kumwacha Yesu, unaenda kwa mganga. Kwani kwa mganga watu hawafi? Kwa mganga watu hawafi. Tena mganga akiona umekaribia kufa na kufukuza, anajua haribu uganga wake. Bwana sifiwe. Haleluya. Sisi hapa duniani ni wapitaji. Tunatakiwa kusema kama Ayubu. Ayubu alikuwa ni mcha Mungu. Biblia inasema mcha Mungu, mwenye uelekevu, mwenye uadilifu. Alipopata shida, alipopata changamoto, hakumwazia hata kwa upumbavu Mungu. Anafika sehemu mali yake yote imepotea, watoto wake wamepotea. Ingekuwa mimi na wewe labda tungepiga mwana wa kulalamika, lakini Ayubu anasema, Bwana, nilitoka tumboni mwa mama yangu niko uchi, sikuja na masuti, sikuja na viatu, Sikuja na nguo, sikuja na nyumba, sikuja na chochote, sikuja na watoto, nilikuja mimi tena niko uchi. Unaona mtu anajifungua anakuja na nguo. Sema niko uchi, anasema ndivyo nitakavyorudi kwako Bwana. Mungu alivyoona kiwango hicho cha imani cha Ayubu, Biblia inasema Mungu akaamua kumpa mara saba. Bwana sifiwe. Kama ni watoto, kama ni mali ikarejea. Wana wa Mungu, nataka nikwambie hivi, ni jambo jema kumshukuru Mungu. Naomba tusimame. Haleluya, wastahili wewe Bwana, wakisema wastahili wewe Bwana, haleluya, wastahili wewe Bwana, wewe Bwana, upokea, upokea utukufu. Watu wengi tumekuwa tunasikia mafundisho kama wimbo ulio mzuri. Mwambie Mungu, nipe kutendea kazi mafundisho. Twende mbele za Bwana, paza sauti yako mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, jina lako nalibariki, jina lako nalitukuza. Baba Mungu, ninasema asante, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa kusanyiko hili, asante Mungu wa majeshi, maana nimekupendeza mchana wa leo, siku ya leo, kusema na watu wako Bwana. Baba umetuhusia, Baba umetufundisha kwa habari ya kukushukuru kwanza, kwamba ni jambo jema kukushukuru wewe Bwana Mungu mkuu, Mungu mwenye uwezo. Tumeona mifano mingi Baba ya watu waliokushukuru. Tumeona wale wakoma walikuwa wametengwa na jamii, walikuwa wametengwa na ndugu, kwa sababu walihesabika kama najisi, walikuwa mbali hata na familia zao, lakini siku moja walikusema Bwana mkubwa, Bwana omba warehemu, Bwana Yesu warehemu. Wakati wanaenda njiani wote wakatakasika, lakini tunaona Mungu kati ya watu 10, moja tu Mungu wa majeshi walikuja kukushukuru, walikuja kukutukuza, walianguka magotini pako. Mungu mkuu, Mungu mwenye uweza, nawe ukauliza wale kenda, wale tisa wako wapi? Tumeona Mungu kumbe unapotufanikisha, unapopanga.
Amen. Bwana sifiwe.